Not Kiptayat.
Ilosunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Leo nataka kuuliza swali moja. Je, Yesu ataenda wapi Christmas? Je, ni boma gani, ni kwa roho gani ambaye Yesu ataenda Christmas? Watu wengi wamejitayarisha Krismasi. Kuna wale wamechinja kuku, kuna wale ambao wametengeneza chapati 300, kuna wale ambao mchele gunia moja imepikwa. Lakini swali ambao wamekosa kujiuliza, je, Yesu ataenda kwa nani? Hata leo tunaomba Mungu akuje hapa kwa mzee Rono Krismasi hii. Na neno ambaye ningependa kusoma ni katika kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25. Inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye alitembelewa na Yesu Krismasi. Huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu na mkeo alikuwa anaitwa Maria. Kama vile tunaomba Mungu atutembelee hapa Krismasi. Leo nataka tuangalie sifa ya huyu mtu aliyetembelewa na Yesu. Jambo la kwanza nipo tai, yeye alikuwa kichi nipo man, yeye alikuwa mtu wa haki, kimatinye ng'ogi, hakutenda maovu, lakini alikuwa mtu wa haki kwa sababu ya mienda Jehova. Uzuri wa Mungu ndio inafanya yeye atutembelee. Naomba Mungu kwa neema yake awasaidie ya kwamba tupatikane na haki mbele ya Mungu ili yeye akubali kututembelea Krismasi hii. Yusufu alikuwa mtu mwenye haki, aliona makosa na akasema lazima atende haki. Hata sisi penye tunaenda na kuishi na watu, Mungu atusaidie tuwe na haki ndio atutembelee. Jambo la pili, hakukuwa na haki peke yake, kitinye chamyet, alikuwa na upendo. Kama vile hii jamii nimeona walifanya haki, pia wana upendo. Yaani Yusufu hakutaka Maria ambaye aliona ni kama ni mjamzito, hakutaka aibishwe, akasema atamwacha kwa siri. Hata sisi Mungu akitutembelea ni lazima tuwe na upendo. Mumependa baba yenu, hata mkamshughulikia kiotinye chomyet ndipo man, upendo ya kweli ndiposa mnamshughulikia. Na hata hii upendo Mungu akatumia na yeye akampa nguvu na uponyaji. Hata Yusufu alikuwa na upendo. Jambo la tatu, Mungu anakujianga wale watu ambaye wako na changamoto. Yeye alisumbuka kwa mawazo na akawaza mpaka akalala. Hata sisi saa zingine tunawaza mambo mengi, tunasema itakuwaje, lakini nataka kusema ya kwamba Mungu huyu wetu ambaye ni mwaminifu, yeye anatutembelea hata tukiwa na mawazo. Na Mungu anatembeleanga watu ambao wako na changamoto wakati mwingi. Hata kama tumekosa, yeye bado anatutembelea. Hata kama tumepungukiwa, yeye anatutembelea. Ninaomba Krismasi hii Mungu atembelee boma hii, na wakati anapotutembelea analete mabadiliko, analete uponyaji, anafungua njia, anakutana na mahitaji yenu na mtakosa chochote. Akatuma malaika na leo ametuma padri kuleta meza ya Bwana kuwatia moyo, na alituma malaika kupitia kwa ndoto. Leo amekuja kupitia kwa chakula cha Bwana, meza ya Bwana. Na Biblia inasema akamwambia, usiache Maria, kwa sababu mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pale ambapo kulikuwa kuna giza, wakati alituma ujumbe, mwangaza ikatokea. Pale ambapo walikuwa wamekosa, akawajaza. Hata nyinyi naomba penye kuko na giza ya wasiwasi, Kristo aondoe, alete uponyaji, alete amani, alete ushindi na alete matumaini. Mi kamang'unet eng Kiptayat ni kwa Yesu Kristo ndiye kuna matumaini, na hata ameleta wakati huu wa Krismasi. Yeye Akasikia na kutii. Hata nyinyi mmetii, ndio ni watumishi wa Mungu. Jambo la mwisho namalizia, anakuja aje? Yeye alikuja kwanza kama Kristo ambaye anaitwa Yesu. Alikuja kwa sababu ya dhambi zetu ili atusamehe. Wakati mwingi tunakuanga na dhambi, mawazo, saa zingine tumekata, tumelalamika, lakini hii Christmas anakuja kwetu kama Yesu ambaye anakuja kuondoa dhambi zetu. Kitu cha pili, anakuja kama Masia ambaye anatimiza maandiko, ambaye alisema ya kwamba bikira atapata mwana, atapata mtoto, naye jina lake litakuwa Imanueli. Anakuja kama Masia wa kutimiza maandiko. Jambo la mwisho nataka, anakuja kama Emanueli, Mungu pamoja nasi, Jehova popote. Mungu akiwa pamoja nasi Krismasi hii, najua analete msamaha, analete uponyaji, anafungua njia ya kila jambo. Mungu wa amani awabariki. Tufungue moyo wetu, mawazo, wakati tunapopokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Konyo Kiptayat. Akuje Yesu Kristo ndani ya roho yetu na ndani ya nyumba hii. Mungu wa amani awabariki. Hata asante, mtoto wake amehakikisha ametoka kwake Krismasi leo nyumbani ili tukaribishe Yesu Kristo. Na Yesu akiingia, mabadiliko yatakuja. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Na asanteni kwa kuitikia wito na kufungua mlango. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.